Naona bado watu wamelala. Sasa ngoja nifanye ukaguzi wangu wa hii gari. Hii gari ndio wanaopewa zawadi. Haki ya Mungu. Atajishaua nayo huyu dada. Debora ninavyomjua mimi, ataringa nayo sana, kila mtu atamringishia. Ngoja nikague vizuri. Ila nzuri. Naona wivu hatari. Ngoja nifanye yangu. Anavyojishaua kuna siku tu yatamkuta. Sasa ngoja nifanye yangu. Akiitumia tu hii gari analo. Either afe, either avunjike miguu, ama awe tu kilema. Yaani vyovyote vile. Lakini lazima nifanye yangu. Haiwezekani. Kwa nini apate yeye? Kwa nini yeye? Ingetakiwa nistahili kupata mimi. Mimi nimekaa kwenye masoko muda mrefu sana. Kwa nini yeye anastahili? Subiri nifanye yangu. Mimi nina mbinu kibao. Yaani akiendesha tu hii gari leo au kesho, cha moto atakiona. Either tumsahau atakufa ama atakuwa kilema na hataweza kufanya chochote. Jamani, yani leo nimechoka. Mwili wote unaniuma. Acha nikapumzike kidogo. Si nimezunguka sana leo. Hizi kazi za mauzo nazo zinachosha. Ila ndio ambazo zinanipa riziki. Acha niendelee kupambana nazo. Itabidi nikapumzike kidogo. Niamke baadaye. Nani huyo tena jamani anagonga saa hizi? Nimechoka zangu hapa, nataka nikapumzike. Ila ngoja nikamwangalie. Eliza naye kumbe hayupo humu ndani. Ngoja nikamwangalie ni nani. Kumbe ni wewe Mama Jessica. Karibu. Debora, Debora jirani yangu, nakuomba unisaidie, nisaidie, nipeleke. Nakuomba usafiri wako nipeleke hospitali, nikamwone mwanangu. Amepata sijui na nini huko, kuna kitu amekula njiani, nimeambiwa amelazwa. Yaani ana allergy nacho, nisaidie nikamwone, amelazwa. Nisaidie jamani, nakuomba usinikatalie tafadhali, naomba nipeleke. Nipeleke tafadhali. Nakuomba, mimi sina gari, ningekuwa nishaenda mwenyewe, nisaidie. Anafanyiwa sijui operation huko, Mungu wangu, sijui ana hali gani mimi. Nisaidie rafiki yangu, nisaidie. Pole sana Mama Jessica, nadhani atakuwa na hali nzuri. Usijali, nakupa funguo ya gari. Si unajua kuendesha gari? Nakupa funguo ya gari yangu mpya. Iko pale nje nimeipaki. Kwa hiyo we nenda tu ukamwone mwanao. Ningekupeleka lakini nataka nipumzike kidogo, baadaye nina safari, sawa? Pole, mimi najua atakuwa na hali nzuri. Chukua hii funguo hii hapa. Usijali Debora, mimi najua kuendesha. Mimi naomba tu hiyo funguo. Nakushukuru jamani, nakushukuru sana, hata sijui nikupe nini. Sikutegemea kama ungeweza kunipa gari yako. Nashukuru sana. Nikirudi tutaongea mengi, mwanangu akishakuwa katika hali nzuri, tutaongea na sijui nitakupa nini, nitakuzawadia zawadi, nitakulipa. Huu ni msaada mkubwa sana. Acha niende nikamwone mwanangu, nadhani nitakuta ni kwenye hali nzuri. Asante sana Debora kwa mara nyingine tena na tena. Wewe nenda kamwahi mwanao, wala hata usijali. Mimi nimekusaidia kwa sababu ni shida ya haraka, usijali. Tunasaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo wewe nenda tu, wala usihangaike sijui kunilipa wala nini. Ni msaada wangu tu. Mungu, nakuomba mponye mwanangu, mponye jamani. Sijui ni kitu gani amekula ambacho hakutakiwa kula. Mimi najua mwanangu ana allergy na karanga, sasa sijui amekula chakula gani. Yaani akila tu karanga anakuwa kama anataka kufa. Mungu, na hivi labda hakuwa amebeba dawa zake za kujituliza. Mwenyezi Mungu, nakuomba mponye, mfikishe haraka hospitalini. Mwenyezi Mungu, nimkute mwanangu salama. Ndio kipenzi changu cha pekee nilichokuwa nacho. Sina mtoto mwingine. Mwenyezi Mungu, nisaidie nikapate kumwona mwanangu haraka na awe katika hali nzuri, aweze kupata tiba. Mwenyezi Mungu, nifikishe mapema. Pole sana Jessica rafiki yangu. Sasa hivi unajisikiaje? Bado najisikia vibaya kidogo, lakini sasa hivi nina afadhali kidogo kuliko muda ule. Madaktari wameweza kunisaidia, nina angalau kidogo. Wameweza kunipa dawa ambazo huwa natumiaga nikiwa nyumbani. Yeah, so sijisikii vizuri sana. Tamani mama afike haraka hospitalini. Pole sana rafiki yangu, ila usijali. Mama yako tayari yupo njiani anakuja, maana madokta walikuwa washampigia simu tayari. Kwa hiyo atafika muda si mrefu. Jamani, hii gari ina nini? Mbona sielewi inavyoenda? Si kuna kitu gani? Mbona kaniambia ilishafanyiwa service, kila kitu iko sawa. Hata sielewi. Majanga. Mungu nisaidie. Sielewi kabisa. Jessica, pole sana. Pole sana kwa kuondokewa na mama yako mzazi. Alikuwa ni rafiki yangu na tulikuwa tunaelewana sana. Namkumbuka sana rafiki yangu Lucy. Lucy Jamani, kwa nini umetuacha Lucy? Pole sana Jessica mwanangu, pole. Tuko pamoja na wewe katika kipindi hiki kigumu. Pole sana Jessica. Mimi naomba tu uende. Ondoka kwangu. Mimi pole yako haiwezi kunisaidia. Nahitaji kuwa peke yangu. Nataka kukaa mwenyewe. Sihitaji mtu mimi. Sawa, ngoja mimi niende. Nishirikiane na majirani tuweze kuandaa ratiba za msiba. Pole sana, pole. Kuna kitu sijakielewa. Ina maana Debora alishtukia mchezo? Kwa nini alimpa gari mamake Jessica aendeshe? Mimi nilidhani ataendesha yeye. Yaani angetakiwa aendeshe yeye ile gari. Na sasa hivi tulikuwa tushamsahau. Ona sasa, badala ya kufa yeye, kafa mamake Jessica. Sikuplani kabisa. Mamake Jessica alikuwa rafiki yangu. Japo nilikuwa natamani kuna siku naye nimzime kwa sababu anajua siri zangu nyingi. Lakini haikuwa wakati wake kwa sasa. Nilitaka huyu Debora, huyu kiherehere, huyu kimbelembele ndo angekufa. Mipango yangu haijaenda sawa. Najisikia vibaya. Ila sio sana, kwa sababu ni moja ya mipango yangu niliyokuwa nayo pia. Pole sana rafiki yangu. Hakuna aliyetegemea hii ajali kabisa. Pole sana. Natamani hata mama yako angepanda tu daladala. Pengine hata asingekutana na hii ajali. Ee Mungu, ni kwa nini lakini umemchukua mama yake rafiki yangu? Kwa nini? Ona sasa atabaki na nani? Nakuonea huruma sana rafiki yangu Jessica. Pole. Nadhani utakuwa unajisikia vibaya sana kwa nini labda mamangu alimpa gari. Lakini hiyo tu ni harakati ya kunaniliu ya kutaka kukimbilia wewe ulipokuwa unataka kuja hospitali kukuona. Pengine yote ni mipango ya Mungu. Sisi ni binadamu, hatuwezi kulalamika zaidi. Tumshukuru tu Mungu. Jessica, jipe sana moyo. Usijali, usilie sana. Utaumia kichwa. Utakuwa tu sawa. Mimi nakuombea kwa Mungu. Utakuwa sawa. Asante rafiki yangu. Namkumbuka sana mama yangu. Nimemkumbuka sana. Sijui nitaishi na nani. Sijui nitaishi na nani mimi. Itabidi baada ya msiba niweze kusafiri. Niweze kwenda kijijini kwa bibi yangu. Sina mtu wa kuishi naye hapa. Au niweze kumwambia bibi aweze kunipeleka shule ya boarding. Niweze tu kukaa hostel. Siwezi tena kukaa katika huu mtaa. Huu mtaa umenichafua sana. Una mambo mengi sana ya giza yanayoendelea. Mimi sielewi kabisa nini kinaendelea katika huu mtaa. Sitaki tena kuishi hapa. Ila nitakumisi rafiki yangu nikiondoka. Unazidi kunipa huzuni rafiki yangu ukisema hivyo. Usiondoke tafadhali. Mimi sitaki uende mbali na mimi. Nimeshakuzoea. Mimi nitamwomba mama tuweze kuishi wote hapa mtaani. Uweze kuishi kwetu. Mimi nitabaki na nani ukiondoka? Sina rafiki mwingine hapa mtaani. Mimi nadhani bibi yako na babu yako watakuruhusu uweze kuishi hapa kwetu. Usiende, unazidi kunipa huzuni. Eliza rafiki yangu, siwezi kukudanganya. Kuondoka lazima niondoke katika huu mtaa. Nimeshapachoka sana. Nimepachoka. Na lazima kabla sijaondoka nihakikishe nimefichua maovu yote ya huu mtaa. Sina imani tena na huu mtaa. Baada ya mamangu kuondoka, haiwezekani. Lazima niwafichue watu wote wabaya wa huu mtaa. Nitafanya kila namna. Na naamini tutashirikiana wote. Na baada ya hapo nikiondoka, nafsi yangu itatulia. Najua mama yangu atakuwa amekaa sehemu salama na ataniona mimi nimefanya jambo la maana sana. Jambo ambalo alishindwa kufanya yeye, mimi naamini nitalifanya. Subiri, subiri msiba uishe. Nipo tu hapa. Siwezi kuondoka kabla sijatatua kilichotokea. Kabla sijawafichua waovu wote